Nasema dono nuna sana na bado.
Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa juma hili tutaangazia kusitishwa mkataba wa kocha Cedric Kaze pamoja na benchi lote la ufundi, lakini tukiweka jicho letu katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Polisi Tanzania.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Tuanze kwa kuangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Huu ulikuwa mchezo wa ligi kuu uliochezwa kwenye uwanja Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Katika mchezo huu Yanga ilitangulia kupata bao katika dakika ya 42, mfungaji akiwa ni Fisto Abdulrazak aliyefunga kwa ustadi mkubwa.
Kibwana Shomari, Tuisila, TK Master lazima kutikisa kidogo kupima. Sema tikisa kibiriti ndio ile unakuta imejaa njukuti. Imetanguliziwa Kibwana Shomari. Kibwana Haruna Niyonzima. Mwekesa TK Master, bendera iko chini. Tuisila Kisinda anaingiza ndani kule Fiston! Hatimaye! Hatimaye kwenye ligi kuu sasa. Kwenye ligi kuu Fiston Abdurazak kama mabata madogo madogo yanavyoogelea ndio anakwenda kucheza pembeni kule. Fiston Abdurazak ananyanyua mashabiki wa Yanga. Mkoko anamwambia leta kiatu hicho, kile kisigino sio cha nchi hii, umetaka nacho nje ya nchi. Ilikuwa kama maskara maskara hivi. Haruna Niyonzima akaichungulia kwa mbali, akaupiga kofi. Tuisila Kisinda akauwai pale pale alipo mtu. Sigino mwanawane mpaka kwenye nyavu.
Kelvin Yondani alikwenda kumtizama tu na tayari mabeki wa Polisi Tanzania walizani amekwisha kuotea. Tuisila Kisinda alipewa pasi nzuri kabisa na Haruna Niyonzima, lakini anapaswa kufanya marking zaidi mabeki wa Polisi Tanzania. One mistake one goal ndo hii sasa.
Bao la Yanga likadumu hadi mapumziko na hata dakika za mwanzoni za kipindi cha pili Yanga iliendelea kutakata katika uongozi wake wa bao hilo kwa bila. Jioni kabisa, huku baadhi ya mashabiki wakidhani timu ya wananchi imepata alama tatu. Kwa bahati mbaya iliyoje, mtoto wa nyumbani kabisa Pius Buswita alisawazishia Polisi Tanzania kwa bao alilofunga dakika 90. Sare hiyo ikaiongezea Yanga pointi 1 na kubaki kileleni ikiwa na alama 50 baada ya kucheza mechi 23 ambapo imepata ushindi mara 14 na kutoka sare mara 8 ikipoteza mara moja. Baada ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, klabu ya Yanga ilitangaza kuachana na benchi lake la ufundi lilokuwa likiongozwa na kocha Cedric Kaze, msaidizi wake Nizar Kharfan, kocha wa makipa Vladimir Niyonkur pamoja na kocha wa viungo Edem Motosi, raia wa Ghana. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola, uamuzi huo umefikiwa baada ya timu kufuatilia mwenendo wa wakufunzi hao na kutoridhishwa nao kutokana na matokeo ya mechi za hivi karibuni. Hata hivyo, kocha wa viungo yeye amebakishwa na uongozi ili aweze kuendelea na majukumu yake. Ukafika wakati mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola kumtangaza Juma Mwambusi kuwa kocha mpya wa Yanga atakayesimamia timu kwenda kuelekea kupata kocha mpya.
Kocha Juma Mwambusi bado ana mkataba na klabu na alipumzika baada ya Kombe la Mapinduzi kwa sababu ya masuala ya kiafya. Anaendelea vizuri na nafikiri jana alikuwa na daktari wake na yeye mwenyewe kama mwili wake yeye mwenyewe anao anaendelea vizuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba Mwambusi ataichukua timu wakati tunatafuta mwalimu mkuu. Kwa hiyo yeye bahati nzuri aliondoka vizuri, aliaga vizuri, amepata matibabu, klabu imemsaidia kwenye matibabu yake, amepata nafuu. Kwa hiyo na hana ugeni wa timu toka ligi inaanza anayo timu mpaka Mapinduzi tulikuwa naye. Kwa hiyo ni hizi wiki tatu ambazo yuko nje ya timu. Kwa hiyo kurudi kwake kesho au kesho kutwa sio jambo jingine. Lakini swala la mwalimu Tunaendelea mwalimu mwingine sasa, tunaendelea na taratibu zile za kawaida. CV zitaletwa na mtu yoyote yule, na tuna imani kwamba CV zote zitakwenda kule kamati ya ufundi ambao kuna wachezaji, kuna walimu, na wataweka jambo kila kitu pale wazi. Kama ule wasifu wa kila kocha utawekwa ubaoni, watapitia mmoja baada ya mwingine na kuweza kujua kwamba ni yupi ambaye anafaa kwenye klabu yetu kwa sasa.
Baada ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, ikatokea sintofahamu ya kipa wa Yanga Metacha Mnata kueleza amepigiwa simu na kiongozi akihoji matokeo dhidi ya Polisi Tanzania. Hapa Dr. Mshindo anafafanua.
Kwanza sikuwa na taarifa. Baadaye ndio mtu akanitumia ile clip ya Metacha. Sasa alinitumia tu clip ambayo haikuwa na maelezo ya chini. Baadaye mtu akanitumia maelezo ya chini kwamba mimi ndio nimempigia simu. Sasa mimi nimebaki nashangaa kwa sababu sina kawaida ya kuwapigia simu wachezaji. Na mimi niseme sijawahi hata siku moja kunyanyua simu na kumpigia na Metacha. Sasa jana, kwa kawaida mimi kama mtu ana meneja wake, inapotokea jambo lolote lile, siku zote mimi naongea na meneja, sio na mchezaji. Na huyu kijana meneja wake ni Jemedari Said. Jemedari nimekuwa naongea naye mara nyingi kuhusu mara nyingi tunapoongea tunaongelea maendeleo ya mchezaji, tumsaidie vipi performance yake ipande. Hatujawahi kuzungumza jambo jingine. Kwa hiyo jana nimtafuta meneja wake sikumpata, lakini leo tumeongea kwa kirefu, akasema ni kweli namba iliyompigia ni namba ya kwangu. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wamefanya umehack namba ya kwangu akapiga, lakini mimi sijawahi kumpigia hata siku moja. Hata ukienda TC, nini kunaitwa TCRA wakacheki namba kutoka kwangu sijapiga, lakini imetokea vile. Sasa hizi ni vita, hujui aliyekusudia kufanya lile kwa malengo yetu, lakini sijawahi hata namba yake kwanza nafikiri sijui, sijawahi na sijawahi kuongea na wachezaji kwenye simu. Siku zote mimi naenda kambini na naongea na kundi zima, na baada ya pale mara nyingi sasa tabia kuongea na mchezaji mmoja mmoja, naongea pale mbele ya walimu na mbele ya technical bench lote kuhusiana tu masuala yale ya timu ya jumla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatia wasiwasi kwamba mpaka mtu anachukua anapiga simu kwa mchezaji kwa namba yako. Na leo nimeongea na manager, nimeambia basi baadaye aongee naye ili na mimi niongee naye kwamba sikuhusika na sijawahi na sina kawaida ile.
Na sasa twende Iringa ambako tunakutana na baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wao bwana wametoa maoni yao juu ya hatua ya uongozi kubadili benchi la ufundi, pia mwenendo wa timu ya wananchi katika ligi.
Leo hii tumepata furaha kusikia Mwambusi amerudi, sisi kama mashabiki wa Yanga African. Kwa sababu gani? Mwambusi ndo alianza na timu, achana na yule kocha mwingine ambaye tuliachana naye raundi ya kwanza, ila Mwambusi ndo alitangulia kufika pale kwenye klabu yetu ya Yanga African na akafanya mambo makubwa sana. Yule kocha alipofika, kazi ilikuwa imeanzishwa na Mwambusi, na Mwambusi anaifahamu ligi ya Bongo na anavifahamu viwanja vya mikoani na anazifahamu fitina za timu za mikoani, anazifahamu pia fitina za pale pale za Usimba na Yanga. Kwa hiyo kwa sisi hapa kama mashabiki wa Yanga African tumefurahi sana kusikia Mwambusi amerejea na tuna imani kubwa sana na Mwambusi, na tunajua kabisa atamshauri kocha atakayekuja baadaye. Wakati wote Yanga tunaweza kumtambulisha kocha mkuu. Wakati wote tunaweza kumtambulisha kocha mkuu aje asaidiane na Mwambusi. Najua Mwambusi ni mtu ambaye anataka mafanikio akiwepo Yanga muda mrefu. Mwambusi anaijua falsafa ya Yanga African. Kutokana na nini nasema hivyo? Mwambusi alishakuwepo Yanga pale na Hansi yule Van Pruijm sio. Waishafanya mambo makubwa sana, walichukua ubingwa mara tatu mfululizo pale. Kipindi hicho Yanga ya Manji. Sasa hivi Yanga ya GSM ni Yanga ambayo imetulia. Na Juma Mwambusi mwenyewe anatamani kukalia kiti cha Yanga pale. Tena ikiwezekanika asiwe kocha msaidizi, angekuwa kocha mzawa tu. Kwa sababu gani? Mwambusi ana falsafa nzuri sana ya kiuchezeshaji na kupanga kikosi, na hata sabu zake zimesaidia sana Yanga kupata matokeo. Ukifuatilia Mwambusi mpaka anajiuzuru, Yanga ilikuwa inapata matokeo. Tulikuwa tumeenda kucheza na EF, Yanga tulishinda goli 3 na tulishambulia na tulicheza mpira mzuri sana. Kipindi hicho Yanga ilikuwa inapiga soka safi ambayo tukiwa kama wanachama na washabiki wa Yanga Africa tulikuwa tunaona kabisa tunakimbilia kwenye mbio za ubingwa. Kutoweka kwa Mwambusi na ubingwa tuliona kabisa umetoweka, lakini sasa hivi tunaona Mwambusi amerudi mapema. Naamini hii michezo iliyobaki raundi ya pili tuna michezo mingi, tutabagaini, tutaendelea kutetea kile ambacho tumezamilia kama klabu ya Yanga African, kwa sababu kilio chetu sisi Yanga ni kuchukua vikombe vyote.
Kia vizuri tu kwa sababu Mwambusi pale ni nyumbani. Pale kasharudi nyumbani, basi aje atende kazi, na tunajua kabisa kwamba Mwambusi ni bonge moja la kocha. Katoka Mbeya City kaipa mafanikio, kaja Yanga kafanya makubwa. Kwa hiyo urudiji wake basi arudi tu, ni mahali sahihi ambapo ni pake, na hakika kwamba Atakuja kufanya kazi, anatufaa Mwambusi. Ushauri wangu mimi asisikilize maneno ya watu. Maneno ya watu ndio yanatupoteza sisi wana Yanga. Kuna watu wanaenda wanatoa maneno yasiyokuwa sahihi kwenye magrupu ya wana Yanga, kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wachezaji na makocha wakiyaona yale maneno, basi anawatoa katika reli ambayo inapaswa kufundisha soka.
Mimi nimepokea kwa mikono miwili ujio wa Mwambusi. Kwanza yule mlezi wa wana, kiukweli ile klabu ndio ya kwake, kwa sababu we angalia toka alivyoondoka Mwambusi ndio matokeo mabaya yameanza kutokea. Lakini kipindi Mwambusi yupo na Kaze, mbona matokeo mabaya tulikuwa tuyapati? Lakini alipoondoka tu Mwambusi na matokeo mabaya, toka mechi ya kwanza Mwambusi anaondoka, matokeo mabaya ndio yameanza kuja. Kwa hiyo mimi nina imani ya Mwambusi na nina imani atafanya vizuri hata hizi mechi 11 zilizobakia hizi, nina matumaini atatusaidia sana.
Ni kocha mwenye weledi na anaweza kuipeleka Yanga pale unapotaka sisi, ila tu maoni yetu sisi ni kwamba makundi hayatotusaidia chochote. Kaze ameondoka na ameletwa Mwambusi, basi afanye kazi kwa weledi mkubwa.
Kwa kiasi gani una imani naye?
Ana imani naye sana kwa sababu tokea Mbeya City imeonekana Mbeya City performance, amekuja Yanga pale mechi za kwanza zile tumefanya vizuri, ameondoka yeye kwa sababu ya matatizo, timu ikaanza kudrop, hatuchezi. Kwa hiyo kwa ujio wake na imani anaweza akainua kitu fulani.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Na sasa tuungane na ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli ambaye anafafanua matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga katika siku za hivi karibuni.
Tumefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi kama ambavyo watu wameona na wamesikia. Na sababu kubwa ni hali ya uchezaji wa kikosi ambavyo ilikuwa inaonekana katika hii michezo karibu sita ambayo imekuwepo kwamba mambo yalikuwa hayabadiliki, timu inakwenda vile vile haibadiliki, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa mwanzo. Kwa hiyo katika kuangalia tiba ya kwanza, unaangalia kama timu haichezi vizuri, tiba ya kwanza inakuwa kwenye benchi la ufundi. Unaona. Kwa hiyo mambo haya yameamuliwa na kamati ya utendaji kwa kushirikiana na secretariat, lakini na wadhamini wetu na wafadhili wetu, watu wa GSM. Tulikuwa pamoja jijini Arusha baada ya mechi, tumefanya kikao cha pamoja na mwalimu amekubali kuwajibika kutokana na hiyo hali ambayo imejitokeza. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri mwalimu Cedric Kaze na wasaidizi wake Vladimir pamoja na Nizar Khalfan ambao wanaondoka. Tunawatakia kila la heri huko wanakokwenda, na tumemalizana nao kwa amani kabisa, na sisi kama klabu ya Yanga tunasonga mbele kuelekea kwenye mambo ambayo tunayatazama. Mwalimu Juma Mwambusi amechukuliwa kama caretaker kwa kipindi hiki ambacho hatuna kocha mkuu mpaka hapo tutakapompata, na mchakato unafanyika kwa haraka sana kuhakikisha kwamba tunapata kocha mkuu. Mwalimu Juma Mwambusi kwanza aliondoka Yanga kwa amani, kwa vizuri kabisa, na mkataba wake ulikuwa tu umesizi kwa sababu ya matatizo ya kiafya ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo si kwamba mtu ambaye alifukuzwa au mkataba ulivunjwa na vitu kama hivyo. Na baada ya mazungumzo naye kuonekana kwamba amekwisha fanyiwa operation, na unajua klabu ya Yanga tulichangia kwenye matibabu ambayo alikuwa anayapata Mwalimu Juma Mwambusi kwa sababu ni mtu wetu na alipata matatizo akiwa ndani ya ajira yake na Yanga. Kwa hiyo kwa kuwa amepona na mwenyewe akasema kwamba naweza kusimamia hilo jahazi kwa kipindi hiki ambacho uongozi utakuwa mbioni kumtafuta kocha, na tukaona ni jambo jema. Ni mwana Yanga mwenzetu, ni mtu ambaye tunamwamini, tumekuwa naye kwa kipindi kirefu, anaingia anatoka, na sasa amerudi kushika jahazi hilo. Mpaka jana Alhamisi tulikuwa tumepokea CV kama 72 ambazo zingine zilirudia zile za zamani, zingine ni mpya za watu wapya. Kwa hiyo jana Alhamisi kulikuwa na kikao ambacho kilianza mchakato wa kupitia zile CV. Wakati huo zingine zinaendelea kuja. Kwa hiyo zile zinazokuja kwanza zinaendelea kupita. Awamu ya kwanza tunapita kuangalia mafanikio tu yale, yani ile katika mchakato ule wa layman kabisa wa kuangalia kwamba kocha huyu ana mafanikio, kocha huyu hana mafanikio, kocha huyu ana hiki, kocha huyu ana hiki. Kwa hiyo hiyo ndo awamu ya kwanza inapita. Awamu ya pili ndio ile awamu ya kamati sasa, kwamba kukaa kama watu wa ufundi wale, kamati ya ufundi ya Yanga kuanza kupembua kwamba katika Hawa ambao wameletwa kwenye kamati yetu, nane ana vigezo hivi kwa kulingana na falsafa ya Yanga, nane ana vigezo hivi, nane amechukua mataji mengi, nane anachukua nini, ili sasa baada ya hapo waingie kwenye ile top 5 ya kwamba hawa watano sasa tunaweza tukachagua kati yao wawili, alafu mmoja ndio anakwenda kwenye kamati ya utendaji, kwamba katika hawa wawili yoyote atakayechukuliwa na kamati ya utendaji anaweza akawa kocha mzuri kwa klabu ya Yanga. Na tuwaambie tu wana Yanga kwamba kocha anayekuja atakuwa ni top class coach, ni kocha ambaye atakuwa na mafanikio makubwa, ni kocha ambaye atakuwa na viwango, kwa maana kwamba mchakato huu kama alivyosema mwenyekiti utakuwa ni shirikishi kwa 100%. Sio kwa shirikishi kwa maana tutashirikisha tu wanachama, sio wapenzi na mashabiki, utakuwa ni shirikishi kwa maana ya kitaalamu. Bado swala la ukarabati linaendelea, ukarabati wa vyumba pale hostel zetu pale Jangwani unaendelea na unaendelea vizuri, na tunaendelea kuhimiza matawi, wanachama waendelee kujitokeza katika mchakato huu wa kuchukua vyumba kusaidia ukarabati wa miundombinu yetu pale klabuni, ili tuweze kuwa na facilities zilizo nzuri pale, kuhakikisha kwamba wadada wetu na vijana wetu wanaweza wakakaa pale kwa amani na utulivu kabisa. Kitu cha mwisho ni kwamba tumepita katika mapito magumu sana wanayanga katika kipindi hiki cha mechi hizi sita. Ni wajibu wetu kutulia kuhakikisha kwamba tunaweka mkakati wa pamoja wa kutusaidia kwenda mbele. Tukiingia kwenye mgawanyiko katika kipindi hiki haitatusaidia. Tukiingia kwenye mitego ya wenzetu sasa hivi katika kipindi hiki ambacho habari zinazushwa tu, zinazuka, hiki kinazuka, hiki kinazuka, haitatusaidia. Ni muhimu sana tukakaa kimya, ni muhimu sana tukaunganisha nguvu ili tuweze kusonga mbele. Tunasema adui anapoingia ndani, kitu cha kwanza ni kupambana na adui kumtoa nje. Yaani kama nyoka ameingia ndani, kitu cha kwanza ni kuhakikisha tunapambana nyoka atoke nje kabla ya kuanza kuangalia nani amemkaribisha nyoka ndani. Kwa hiyo tumtoe kwanza huyu adui tunayepambana naye ili tuweze kuulizana hapo baadaye. Kwa hiyo tushikamane, tuongeze nguvu kuhakikisha kwamba huko mbele tunakokwenda tunakuwa na nguvu ya pamoja ambayo itatusaidia zaidi kuliko kuanza kulumbana, kuhitirafiana katika kipindi hiki. Bado tuna nafasi kubwa tu ya kutoa ubingwa na uko wazi. Kwa msimamo ambao unatolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF na Bodi ya Ligi, Yanga ndio anayeongoza ligi. Tuachane na hii misimamo ya wachambuzi, misimamo ya kwenye vyombo vya habari ambayo ya kusema kwamba timu fulani kwa sababu haijacheza mechi fulani kwa hiyo yenyewe ndio inaongoza ligi kwa sababu itashinda hizo mechi. Duniani hakuna mpira wa kwamba eti mtu mwenye vipolo anashinda mechi zote na ndo anapewa nafasi ya kuongoza ligi. Labda Tanzania peke yake na kupitia tu katika makauli za wachambuzi wetu. Lakini kwa hali halisi Yanga ndo bado tunaongoza ligi na tunaendeleza haya mapambano ya kuongoza ligi mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo tumepoteza hizi tulizozipoteza, tuunganishe nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba hatupotei tena kutoka hapa tulipo kwenda huko mbele tunakokwenda. Tuna mechi ngumu dhidi ya Tanzania Prison, lazima tujenge mkakati wa pamoja wana Yanga. Tuna mechi ngumu zinazokuja za Ligi Kuu Tanzania Bara, lazima tuwe na mkakati wa pamoja wa kuhakikisha kwamba tunavuka katika haya na malengo yetu ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la FA yanabakia kuwa pale pale. Tukivurugana maana yake tutapoteza kila kitu. Lakini tukiwa wamoja tutasonga mbele. Daima mbele, nyuma mwiko.
I love you Yanga.
Sasa ni wakati wa kwenda tawini. Leo twende Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ambapo tunakaribishwa katika tawi la Nguvu ya Buku. Hili ni miongoni mwa matawi ya Yanga yanayojitolea sana kwa jamii. Mara kadhaa wamekuwa wakitoa misaada hospitalini na kwa watu wenye mahitaji maalum katika jamii.
Nasema na bado Yanga na nasema dono nuna zana na bado Yanga na zinga no no nuna nuna zana na bado.
Mashabiki na wanachama wa tawi hili wanatoa msimamo wao juu ya mabadiliko katika timu, pia imani yao kwa timu kuelekea ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Kipindi hiki wanayanga ni watake tu wavumilivu sana.
Ni kipindi kigumu sana na ndio kipindi muhimu sana cha kuonyesha mshikamano na utulivu wa hali ya juu. Haya makandokando yashapita, tuangalie yanayokuja. Bado tuna matumaini ya kupata ubingwa. Ukiachilia mbali sare, kufungwa mechi moja ni jambo la kawaida, lakini na matumaini makubwa sana klabu ya yangu Young Africans itachukua ubingwa mwaka huu bila shaka yoyote. Lakini haya yatafanikiwa kwa mshikamano wetu. Tusitolewe nje ya reli na propaganda za majirani zetu, za wajukuu zetu, za ndugu zetu ambao hatutakii mema. Lakini yote haya ni kutokana na mfumo wa Yanga wa mabadiliko. Huu ndio unaopigwa vita. Wana Yanga mkae mkijua mabadiliko yote yana athari kwa wale ambao wanaotegemea sana klabu ya Yanga iwalishe, iwavishe, iwasaidie. Lakini kwa wale wanaopenda maendeleo na mabadiliko, wako pamoja na uongozi wao ili mabadiliko ya kweli yaje ndani ya Yanga. Tutaona mambo mengi sana. Nilipenda kusema kwamba tuna vita vitatu. Tunapigwa kwenye anga, tunapigwa baharini, tunapigwa nchi kavu. Lakini sisi tusome na Mungu wetu, mabomu yote hayo yapite pembeni, sisi tusimame imara ili tuweze kutataji la ubingwa wa Tanzania bara na ikiwezekana kombe la FA vile vile tuweze kufanya nini, kuweza kulichukua.
Ushindi kama kawaida. Ila tunachotaka kusema, wana Yanga popote pale tulipo, tushikamane, letu liwe moja. Yanga oye! Nasema no no. Nanuna sana na bado. Yanga inatija, nasema no no. Nasema na bado.
Daima mbele nyuma mwiko. Tuwe pamoja, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo tusipagawe pata matokeo machache hapa jamani.
Tukilumbana manake hatufiki mbali, hatuchukui kitu chochote zaidi. Kila saa tutakuja kulaumiana fulani hivi chawi fulani hivi, haina haja, haisaidii. Ndio ushatoka suluhu na ushafungwa, haina haja. Tukae chini pamoja, tujifikirie timu yetu inaenda vipi, inatakiwa kitu gani cha kufanya, inatakiwa kitu gani kinatakiwa katika timu. Basi haina haja kupeana katika matatizo makubwa.
Yanga tumeipenda wenyewe, hatukuandikiwa barua kuipenda Yanga.
Barabara kabisa,
Kwa hiyo na haya ni matokeo yetu wote, na mpira una matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda.
ndio kabisa,
Kwa hiyo sisi wanayanga tumeyapokea, tunaanza upya.
Kabisa.
Kingine naiombea naiombea uongozi wangu pamoja na timu yangu ya Yanga iingie kwenye mabadiliko. Ikishaingia kwenye mfumo wa mabadiliko, yote haya yatakaa sawa na tutapata furaha. Na msione shida nyingi, jua raha inakaribia.
Hizi kutishwa kwa pointi 2-3, kwani mwanzo haikuwa hivyo? Si alitangulia tukamshusha, na tunasema hata akitangulia tena tutamshusha tena. Si tunataka abaki chini. Lengo tuna sisi twende huko wanakokwenda wenzetu mpaka wanaonekana wao ni bora zaidi kuliko sisi ambao tuna rekodi nzuri katika taifa hili la Tanzania.
Kilichotuponza zaidi ni ile tulipokuwa tunatumia sana ile silaha ya unbeaten. Ile unbeaten nafikiri ilichelewa kuja kwetu. Lighting ilikuwa imeondoka kwa muda mrefu kidogo. Nafikiri ilikuwa ni mahala pa kujijenga. Sasa tunakuja kukumbuka kwa muda ambao kwetu si rafiki sana, lakini kwenye mpira tunasema chochote kinawezekana. Leo kila mmoja amekuwa akijenga taswira kama kwa, yani akijenga taswira ya kwamba labda kwa sasa kuna msemo mmoja wanasema now the title starting to be running away, but still tukiwa na nguvu, tukiwa na mawazo chanya, hakuna kinachoshindikana. Bado tupo kwenye ubingwa. Hicho ndio cha msingi zaidi. Cha pili na cha mwisho ningependa kukumbusha tu katika uongozi wetu. Uongozi wetu unapaswa kuwa imara, usiumbishwe sana na maneno ya watu ambao wanatoka nje, kwa sababu huku nje imekuwa sasa hivi yani kila mmoja amekuwa ni commentator katika masuala ya michezo. Sasa hili jambo nalo limekuwa likichanganya sana mpaka hata mabenchi ya ufundi. Tunafika wakati hata timu zinapangwa sana mitaani, yani inafika mahala hata kocha anapopanga timu kwamba fulani na fulani, yani kuna mtu anakuambia mimi nilipenda iwe hivi. Of course wengine ni bora tukabaki tukua kama wanachama na wapenzi wa mpira, timu ina wenyewe, tuwaachie Japo timu ni ya kwetu sisi, sivyo, si kiongozi yoyote, si kocha yoyote, hao wote watapita, wataziacha timu, tutabaki nazo wenyewe, lakini kwa wakati sahihi.
Tupige moyo konde, tubaki na timu yetu na bado tunatarajia ushindi. Bado timu nyingi hatujacheza, hatujajua kama wengine watashinda au hawatushinda. Mpira una matokeo matatu. Umeelewa? Na wao wanaweza wakapoteza kama sisi tulivyopoteza. Bado tuna matumaini ya ushindi. Tunashukuru kwa viongozi wetu kujua kwamba tunahitaji mabadiliko na wanaendelea katika utaratibu huo wa mabadiliko.
Sasa hivi tunapitia kwenye kipindi kigumu, ila hatuwezi kukata tamaa na mapambano yetu. Dhamira yetu kubwa tunaanza kwamba ni mwaka huu ni mwaka wa kuchukua ubingwa. Kwa hizi filigisu zinazotokea na changamoto, yani tuone kama ni changamoto, lakini malengo yetu tusimamie pale pale kwamba mwaka huu ni mwaka wa kwetu, ni mwaka wa kuchukua ubingwa na hilo linawezekana.
Domo domo nyumba maneno popote nakanyaga domo domo nyumba maneno popote nakanyaga domo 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 nyumba maneno popote nakanyaga.
Niongezeni kwamba timu ya Yanga sio timu ya kupaki basi mara kwa mara. Ni timu inayoshambulia mwanzo mwisho. Kocha yoyote atakayepata bahati ya kuiongoza timu ya Yanga atambue formula ya ushindi wa timu ya Yanga ni kushambulia mwanzo mwisho.
I love you Yanga.
Hii ni kwa taarifa yako tu. Juma lijalo, timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 ya Yanga itacheza dhidi ya vijana wenzao wa Coastal Union. Mchezo huu wa ligi ya vijana utachezwa kwenye uwanja Mkwakwani mkoani Tanga. Vijana wa Yanga wanakwenda kulipa kisasi kile ambacho kaka zao wamefanyiwa na Coast wakubwa. Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe, daima mbele, nyuma mwiko.